Yaani hata siamini nilichokiona ndani ya macho yangu. Yaani kumbe mimi sili nikashiba. Sinywi maji mimi yakanipita bibi, mimi nikakaa nikatulia. Silali nikaota ndoto nzuri bibi, nikaota ndoto labda pengine hata nipo paradise. Kumbe kwa sababu yako. Eh?
Hivi dada, utaratibu gani wa kuingia kwenye nyumba za watu bila hodi? Umekuja hapa hata bila kujitambulisha, unaanza pili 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 pili, sana kuelewa vipi?
Kumbe unajua sana utaratibu eh? Unajua utaratibu eh? Sasa nisikilize nikwambie, ungekuwa unajua utaratibu usingekubali kuwa na mume wa mtu. Upo? Hivi kuto kugonga hodi kwenye nyumba ya mtu na kuchukua mume wa mtu yuko utaratibu mbovu?
Hey, vipi shemu? Mbona usiku usiku kuna usalama?
Usalama upo safi za kwako.
Ah, mimi niko safi.
Hivi nimemkuta kakako?
Kaka hapa ashaondoka toka majira ya saa 12.
Labda akakwambia alipoenda hapo.
Au kweli alivyoondoka hapa hajaniambia wapi anaelekea.
Makubwa. Na babu wali naye.
Babu Ali kutoa leo sijamuona hapa.
Yaani ninavyokuambia hapa nimetoka huko nilipotoka, napiga simu za babu wali, ya babu wali haipatikani. Yaani unajua mke na mume kama vile unakuwa mwili mmoja eh? Kama babu wali angepata tatizo, mimi hata moyo ungenipaa. Yaani hapa ndivyo nakwambia unipigi moyo, sina yani hata kitu kimoja kinachonitia wasiwasi kusema labda babu wali kapata tatizo. Ila tu ninahisi kuna sehemu atakuwepo. Na ndio maana nikaja kwa rafiki yake kwa sababu bila analojua rafiki yake, la babu wali la rafiki yake, la rafiki yake la babu wali. Ndio maana nikaja hapa kukwambia wewe. Sasa fanya kitu kimoja. Akija kakako kama ndo saizi kusema babu wali hapa afike saizi itakuwa uongo tu tunajiongopea. Kusema babu wali aje saizi sidhani, lakini nahisi kakako atarudi. Akirudi mwambie mama Sabra alikuja hapa. Kaja kumuulizia babu wali. Mpe, lakini na bado mwambie namtafuta pia anitafute. Sisi tutakuwa tumeelewana shemeji.
Tafikisha taarifa. Sawa shemeji.
Halo.
Halo mama, shikamoo.
Marahaba, vipi? Mbona upo hivyo vipi mwanangu, unaumwa?
Hamna, siumwi lakini tu nina matatizo. Mume wangu hajarudi mpaka saa hizi na sio kawaida yake.
Ulimjaribu kumpigia simu?
Simu nimejaribu kumpigia lakini hapatikani. Nimepiga mara nyingi tu.
Basi kwa kuwa saizi usiku, nenda kalale. Utajua kesho tufanyaje.
Ah, sawa.
Mume wangu, una tatizo gani? Eh?
Amna mke wangu, ni mawazo tu. Unaona, nawaza kuhusu swala la kazi zangu binafsi na ndoa yangu ndo kwanza mpya. Sasa nikichanganya kazi na ndoa yangu mpya, basi ni vitu ambavyo vinanipelekea kuingia kwenye mawazo.
Sasa ndo unakuwa mdhaifu kiasi hicho. Tunakunywa chai, badala unywe chai kwanza, alafu mawazo yana muda wake. Sio kila wakati tu unawaza, na kazi ni jambo la kawaida. Hebu kunywa chai.
Unajua, kutokana na ugumu wa kazi zangu ambazo nazifanya, Muda mwingi nitakuwa niko busy sana. Umeona? Alafu isitoshe kuwaza ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Umeona? Sasa kuhusu swala la kuwaza usio na wasiwasi na mimi. Najua ndoa yangu bado mpya. Kwa hiyo mawazo kila wakati nitakuwa nayo.
Ah, basi kunywa chai uende kazini. Na masuala ya kazi ni jambo la kawaida tu. Haipaswi tu muda tunakula unaanza kuwaza. Mimi nitakufikiriaje?
Kama unavyoiona za huko utokako.
Huko namshukuru Mungu tu. Unaendelea vizuri.
Jana ulilala wapi?
Jana nilipigiwa simu na shangazi kwamba mgonjwa amezidiwa sana anko. Sasa ikanilazimu tu nitoke ghafla bibi niende Kibonde Maji. Na simu niliacha ofisini. Maana nilijua nikifika kule nitakupa taarifa. Kwa hivyo ndio ilivyokuwa mke wangu.
Hivi hujioni kama wewe ni mtu mzima sasa hivi? Na kama ni mtu mzima kwa nini uogopi dhambi? Huyo mjomba unomzungumzia wewe sijui hali yake mbaya, sijui ni mimi nimetoka kuwasiliana naye jana. Na sikupewa hizo taarifa. Hizo taarifa za ugonjwa ulizitoa wapi mpaka ukasahau simu? Natokea lini wewe ukasahau simu ofisini? Mbona unajitia ubazazi wewe? Yaani sura yako ya kibaradhuli, muongo, mtu mzima, cheki alivyokushuka kwanza. Hey, uzinifu unakutawanya eh? Sasa kama unavyonijua kawaida yangu, yaani ili swala haliwezi kuishia hapa. Lazima kama shangazi yako kishalisikia, basi lazima yani litakalika kikao tu kama kawaida yangu. Lazima nimtishie kikao.
Afu mke wangu, yani wewe kitu kidogo unapenda vikao. Vya nini sasa vikao?
Basi utajua umuhimu wa kikao baada ya kuwepo.
Gani ya kuitisha kikao? Wakati kila kitu nilishamueleza na nishakubaliana, lakini mimi nashindwa kuelewa kwa nini kaitisha kikao.
Ina maana sababu kwanza huijui kweli au unafanya kusudi? Hivi mimi nimekuwa chizi, nimekuwa taila kwamba wao nipe maelezo mimi anojitosheleza bado nikulete hapa. Mimi nina uenda wazimu, sina utaila huo. Umeelewa? Haiwezekani uondoke asubuhi ya leo urudie asubuhi ya kesho afu mimi nakuuliza maswali unachonijibu unajua mwenyewe. Siwezi kukubaliana na hicho kitu. Na ndio maana nikakuleta.
Lakini shemeji, mume wako sasa alisharudi kazini akakwambia kwamba alilala kazini. Umeshanielewa? Na hata mimi nilivyomuuliza nilimwambia bana shemeji kanipigia simu hapa. Umeshanielewa? Kaniuliza kuhusu wewe mbona hujarudi leo nyumbani. Lakini nilivyoniambia yeye akaniambia bwana mimi simu yangu ilizima chaji na kazini kulikuwa nani? Kulikuwa kuna tatizo. Kwa ni swala la kukaa tu wenyewe, muendelee kukaa, sio kugombana tena, mkae muelewane, muendelee kuishi shemeji yangu.
Inaonekana shemeji wewe kazini kwa mume wangu ndio unapajua sana wewe kuliko mimi mkewe, si ndio? Sasa kwa ofisi ambayo unaijua mimi kwa mume wangu pale, atalala kwenye drawer, mezani au kwenye kiti? Maana umekazania kazini kazini, shemeji. Samahani, tuheshimiane. Na kama unataka heshima iendelee, maneno yao unayotoa wewe ilibidi ayatoe yeye mwenyewe kwa sababu yeye ndo mlengo na ndo alokuja kushtakiwa.
Mimi si nimekwambia tu mistake za kazi zimetokea. Eh? Na nimekwambia kabisa kama simu imezima chaji. Nikaa nimeweka chaji alafu nimesahau kuiwasha, ndio maana sijakupa taarifa, lakini nashangaa unashindwa kuelewa mpaka unaitisha vikao. Vikao vya nini?
Sijakuelewa sasa. Ningekuelewa ina maana maelezo ulionipa ni kama ningeelewa basi nisingekuleta. Mimi sio chizi.
Sasa unafikiri usiponielewa atanielewa nani? Au wao wote hawa sasa hivi hata kuna ukweli ambao utabadilika zaidi ya nilokuambia?
Utamwambia vizuri mama.
Lakini blaza, umekosea kweli.
Umeshanielewa? Yaani wewe ulitakiwa umpigie simu mke wako. Hata kama ningekuwa mimi ndo mwanamke. Umeshanielewa? Lazima ningekuwa na uchungu na mume wangu. Kwa hiyo wewe ulichokosea kitu kimoja, utakuwa utafute simu hata rafiki yako ukampigia, ukapiga simu nyumbani. Bwana, mke wangu mimi leo sitorudi. Kuna tatizo huko nyumbani, nyumbani tena. Kuna tatizo kazini. Umeshanielewa? Angekuelewa, lakini wewe hukufanya hivyo.
Jamani, kwanza tushukuru, kwanza tumshukuru Mungu kwamba shemeji karudi mzima. Haina haja ya kulumbana. Ingawa mama hayupo hapa, atasuluhisha tatizo. Si ndio hivyo mama?
Mimi niseme tu baba na wewe mama Sabla, hili jambo limetokea, lakini sio kusudio la kutokea hili jambo, ni mistake tu kazini. Hivi labda nikuulize, kuna siku hata moja mmeo alilala huko? Sasa silimetokea ndo kwanza? Basi ni jambo tu lepesi la kukaa kulijadili na kulimaliza tu mara moja, na kulimaliza tu wenyewe, sio mpaka kuja mpaka huko.
Mama, unajua mimi nimekuja huku kwa heshima yako tu. Na laiti ningejua mambo yenyewe kama haya, mimi nisingekuja huku.
Mimi swala la kusema yeye kalala kazini mimi silielewi. Nimemleta hapa nije kumuuliza hapa mbele alilala wapi?
Basi mwanangu mama Sabrina, hayo yamepita. Na jambo tu, mbona jambo lepesi tu ili wanangu, baba na mama nyie. Haya, nendeni.
Mambo yamekuwa magumu kwa bi mkubwa. Nimerudi sikulala nyumbani, nilala kwa bi mdogo. Sasa nimerudi pale akaanza kuwaka yani moja kwa moja. Baada ya kuwaka mimi nikabidi nimwambie tu kwamba nimetoka kwa shangazi, kwa sababu shangazi alinipigia simu anko amezidiwa. Umeelewa? Lakini kila ninavyomuelezea yani anielewi kabisa yani. Sasa nimekuta hapa ndugu yangu uje kunipa ushauri. Nifanye nini?
Na maana na ujanja wako wote wewe umeshindwa hata kutumia tekniki nyingine kumwelezea jambo akakuelewa.
Unajua tatizo liko vipi? Ningesema nitengeneze tena uongo mwingine pale angenishtukia kwa haraka. Ndio maana nikakwambia, nilimwambia kwamba shangazi kanipigia simu kwamba anko amezidiwa. Na simu niliacha ofisini. Lakini kashindwa kuelewa.
Sasa mimi bwana, ninachokushauri kwa muono wangu, bi mkubwa umwambie umeoa. Umwambie kwamba bwana, mimi nimeoa na jiko dogo. Kwa maana hii itakupa wewe, utakuwa huru, na yeye pia atakuwa anajua kwamba tayari sasa hivi mume wangu ameoa mke wa pili. Si umeelewa? Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Wewe usipomwambia kama umeoa, haya hizi taarifa lazima atakuja kuzisikia. Binadamu siku zote atakunyima chakula tu, sio maneno. Leo umemficha, lakini kesho na kesho kutwa lazima atakuja kuambiwa kwamba bwana mume wako kaoa. Sasa si bora uanze kujipendekeza wewe mwenyewe mapema. Utamletea vizawadi kama kanga kama nini, afu unamwambia bwana, mimi mke wangu nimeoa. Shida iko wapi? Unapomwambia ukweli, na maana yake ina maana hata wewe utakuwa uhuru, utajinafasi huko siku mbili, huko siku mbili, huko siku tatu, huko siku tatu. Kwa maana unajinafasi kuliko kukaa huku moyo wako una wasiwasi, simu unazima, mara umetoa beti, yote ya nini? Mimi bwana, ushauri wangu ndio huo. Umetaka ushauri kwangu, nakwambia pasua ya Ibiza, mwambie.
Bwana, kama ndo ushauri wenyewe ndo huo. Wacha mimi nitajua jinsi ya kufanya.
Basi sawa bwana. Poa, baadaye bwana.
Haya.
Nimebaki nimetenyuka bibi, mimi tenyu. Mfano wa mbilimbi shoga. Yaani kama mbilimbi ilozeeka ile. Ukigusa huku maji, ukigusa huku maji.
Kisa
Kisa kiwe nini? Sina adui ukusema niekele juu bibi mimi. Sina mtu ambaye namuogopa akanikosesha amani na maisha yangu. Awe nani mwingine? Huyo huyo shemeji yako.
Babu Ali.
Babu Ali
Shoga huyo huyo. Babu Ali ana mara 10 angenipiga kwa sababu nisingemwacha.
kakupiga
Na ule upe wake meno yako wapi? Kucha ziko wapi? Ningemtia meno mimi yule, ningemvalua valua naye akageuka mwekundu.
kama ninavyokujua.
Japokuwa angenibuta lakini sio kitu rahisi. Shoga akaja juu. Shoga akaja juu. Hey. Yaani Babu Ali kafikia hatua. Kaondoka juzi, kanirudia jana asubuhi nafanya usafi.
Tangu juzi, jana asubuhi karudi.
Ehe. Kalala huko huko na maanisha. Bwana yule kaja, kafika pale kanikuta mimi nasifanya usafi maana. Nipo namuuliza. Kaja anajishikashika mwanaume. Mke wangu. Bi mimi sasa hizi mke wangu mimi salama za huko utokako. Salama umetoka wapi? Hapo sasa. Kama jitu linataka kuanguka kifafa. Mimi nimpiga simu, kanipiga simu mamangu.
Wewe unavyohisi kuna usalama hapo? Wewe unavyoona hapo kuna usalama? Basi ninavyokuambia, kwa hayo unaoniambia sasa hivi, huyo ana mwanamke.
Mwanamke.
Hujasikia?
Sasa na wewe vitu tena vya kuongea tena naonekana hapa tena shoga yangu umevichoka. Babu Ali na mwanamke wapi na wapi? Natokea lini?
Sasa utaki. Utaki. Huyo ana mwanamke. Umesema kaondoka juzi, karudi leo jana asubuhi. Haya, kalala wapi? Huyo ana mwanamke shoga yangu, asikwambie mtu.
Sasa mwanamke wewe Babu Ali kunipenda na kunipenda mimi. Kakosa nini yule bwana? Kama maji ya iliki anaoga. Kitu gani?
Kwa hiyo huamini? Kwa nini unavyofikiri wanawake wote waloja atashindaje kuwa na mwanamke? Akung'ang'anie wewe tu. Dada wewe, huyo ana mwanamke. Kubali kataa, ana mwanamke.
Ila ile unachokisema inawezekana ikawa kweli. Wewe unamuogesha maji ya iliki mwenzio anaenda kukandwa na kitambaa cha mdalasini.
Sasa weka
Sila sema hiyo kama inaniingia kidogo akilini. Kwa sababu gani? Mimi Babu Ali ni mume wangu. Isitoshe nimemzoea. Na akiongea kitu cha kweli nafanyaje? Namsoma uso wake. Ila sasa jana aliporudi sasa ndo kanikuta nafanya usafi. Wewe umeona? Mikono kaeka hivi tazama jitu linauma, yani anayeuma ukoma.
kama
Macho yapo hivi. Mama Peru, Peru. Mwanga kaanguka kanisani. Kitu gani? Oh mie, mke wangu mimi nilipigiwa simu na mjomba. Mjomba wake. Hilo neno hilo uliongea. Kama nakwambia hivi lisemwalo waliosema watu wa zamani lisemwalo lipo kama lipo linakuja hawajakosea. Linawezekana. Na hili sio kwamba linakuja, hili lipo.
mimi
Shoga nalifanyia uchunguzi.
ndio nakwambia wewe na mwanamke, kwa sababu mwanaume akishakuwa na mwanamke ndio kama hivyo, mara arudi saa 7 dada, mara saa 5, simu dada, hivi muda wote upo.
Hiyo umefurahi. Yaani hapo roho yako kwatu kabisa. Yaani swala dogo tu limetokea basi umeamua kuitisha kikao watu wote wamejua. Umpata faida gani?
Afu mimi Muislamu ninaijua misingi ya ndoa, sijui kilienda kirudi ungekuwa Muislamu safi ungesema hilo jambo dogo. Yaani swala la kumlalia mke nje, mke wako wa ndoa, unamrudia asubuhi alafu unachokijibu unajishikashika unajishikashika utazani mtu anataka kupata pepo punda, ueleweki. Unamwambia mke wako dogo.
Hivi kwa mfano ile swala tungelimaliza mimi na wewe ndani, ungepungukiwa na nini?
Ni ambacho kitu ambacho ningepungua au kiungo ambacho kingepata matatizo ni moyo peke yake kama ningekaa kimya. Wewe uoni hata madaktari wangeenda kupima pia wasingeona kama umeathirika wapi.
Haya, hapo uliposema haya yote watu wote wanajua, umepata faida gani au nini kilichoongezeka ndani ya mwili wako?
Sina tena nichoongezeka zaidi ya kukufurahi, ya kufurahi na nafsi yangu hapa nyeupe baada ya ndugu zako na watu wengine kujua we bazazi. Au kuna tatizo?
Ndio matatizo ya kuoa viswaswadu vya mkononi.
Tena kisosodu haswa.
Iteli baba, ikiita makelele na kwambia nyumba mpaka inatakupasuka, utanichoka na hatoki mtu. Upo? Unune, upasuke, uvimbe, ufanye mkofia kutazani la stamani mwenye mapunye. Nipishege miuko. Unti kaskazini ya roho hapa ninavyokuambia wala magharibi ya pua. Unitetemeshi mwanaume. Kaoe uko kwenu. Afu uone anaondoka mchana. Nikuogope nini nikae na kijiba cha roho mara na kofia wewe.
Tena sana baba alinishauri sana mimi nikaoe nyumbani. Lakini najuta sasa hivi kwa sababu uoe basi hata mwanamke wa huku angalau ana chembe chembe kidogo ya dini. Umeona? Lakini tuseme sijui nimesema nimekukota tu, sijui nimekuzoa tu, yani hivi bila kukuchunguza. Ndio matatizo yote yanatokea. Haya, umefaidi nini?
Wewe babako ndo kakwambia kwamba uoe huko kwenu, huko ndo wanavumilia, wana mwanaume analala nje, mwanamke tena anakuwa na subira. Ndio maana mnawaonea watoto wa watu. Pea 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 utazani mapapai mabichi, kazi ya kuwavindika ndani. Sasa mimi sasa hiki kiboko, tena kiboko cha mkwayo. Hey. Na bado ili ndo limekutachi na kwamba unatetemeka, nimepeleka taarifa pale. Sasa sikupeleka taarifa, kama nitakuja kujua una mwanamke, sipeleki taarifa kituo cha polisi, sipeleki kokote, namalizana na wewe mwanamke na atakoma. Wewe mwenyewe pia utakoma. Hivyo hivyo, pekeneka tu mwana mtoto wa kiume kaona chambia viwembe. Umeingia umetoka, umeingia umetoka, unaona mimi boya eh. Hey, utajuta kweli. Na hapa bado hujaanza kujuta. Utajuta mara mia ya kujuta nitakapojua kama una mwanamke. Ndio utanijua vizuri mimi nani. Jina langu la utoto wewe utalitaja lilo huko nilotoka nalo utalitaja. Lo.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. The number you are calling.
Mambo.
Sawa.
Mambo. Mzima.
Mzima.
Vipi kwema?
Kwema japo sasa.
Naona unazidi kunawiri, unazidi kung'aa, mtoto kama Mwarabu, ndoa ilivyokukubali.
Hamna jua kali nalo linachangia. Sasa shemeji, unajua mume wangu jana alitoka asubuhi. Tumekunywa chai vizuri kabla hajatoka, na akaniambia chakula gani muandalie, na nimefanya hivyo, lakini cha kushangaza hajarudi. Nimepiga simu, piga simu usiku kucha, simu haipatikani. Sasa sijui amepatwa na tatizo gani.
Mimi nafikiri pengine huenda pengine alikuwa kwa shangazi yake, kwa sababu kuna shangazi yake mmoja ana matatizo kidogo, anaumwa. Pengine atakuwa yuko huko. Na kama unapiga simu haipatikani, huenda simu yake chaji imezima.
Hasa chaji, simu haina chaji. Ina maana kabla haijazima chaji, si angenitaarifu, mke wangu simu inazima chaji, inaweza nisipatikane. Au huko kwa shangazi pia si watu wana simu, si angenitaarifu. Hivi upo sahihi kweli amelala huko, sijui amelala kwa shangazi, sijui kwa nani, bila kujua mimi niko vipi?
Ndio mimi na wewe tuko katika hali ya kutafakari ya sitofahamu kuwa huyu mtu yuko katika mazingira gani, na ndio maana nikasema huenda, kwa sababu bado sijakuwa na uhakika kamili kwamba huyu mtu atakuwa yuko wapi. Kwa mimi cha msingi shemeji ni kutoe hofu moja. Mimi nitakachokifanya, kwa sababu nimekuja tu mara moja hapa, kuna mtu namsubiria. Nafikiri nikishamalizana naye mimi nitakwenda kwa shangazi yake.
Na maana kama kuna jambo lolote lipo kule linalomhusu yeye, mimi nitalifahamu kwa sababu kwa sisi ndio kwa ndugu zake. Kwa hiyo wewe ni kutoa hofu shemeji yangu, mimi wacha kwanza nilishughulikie hili swala, nitaangalia. Na lolote litakalokuwa limejiri basi mimi nitakufahamisha.
Mimi napitia hapo sokoni. Baadaye basi kama utapitia utanipitia hapo nyumbani.
Haya basi shemeji, nitakupa taarifa, usijali. Shemeji.
Unaweza kunieleza jana ulilala wapi? Na kwa nini simu yako ilikuwa haipatikani?
Mke wangu, unajua wakati nataka nitoke ofisini kuna watu walinivamia ghafla binivu. Ni wafanya biashara wenzangu. Kwa hiyo kuna issue ya msingi ambayo tulikuwa tunaifanya. Kwa hiyo nikaanza kuingia kwenye kompyuta tu moja kwa moja. Na kuhusu swala la simu, simu yangu wakati nataka nikupigie, simu ikawa inasema back to low. Umeona? Kwa hiyo nikaamua kuizima, nikaichomeka chaji ili ingie nikupigie. Lakini kutokana na ubizi ambao umenikabili, basi nikajikuta najisahau kabisa. Kwa kikubwa naomba unisamehe mke wangu. Mke wangu. Sasa mbona unakuwa hivyo mke wangu, eh? Usiwe hivyo lakini. Unajua mimi binadamu. Nimepitiwa tu mke wangu. Wala sijakusudia kufanya hivyo. Sasa nitakiwa unielewe tu.
Unajua jinsi gani ambavyo nimeumia jana.
Najua, na ndio maana hata mimi kati niko njiani na kufikiria wewe. Na hakuna mtu mwingine wa kumfikiria zaidi yako wewe. Na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Unafikiri naweza nikampenda nani zaidi yako? Sio hivyo mwanangu.
Sijapenda ulichokifanya. Na isije kajirudia tena.
Usijali, haitojirudia tena.
Haya. Wangu wangu hiyo wapi tena?
Narudi ofisini.
Ofisini?
Ndio.
Ofisi gani tena mpya hiyo? Wewe si umetoka sema nimekuwa ofisi gani sasa unaenda tena?
Unajua nimetoka kule nimekuja kupumzika nyumbani. Na lakini kuna mtu nilikuwa namsubiri, sema alichelewa kufika. Kwa hiyo wakati nataka nipumzike akanipigia simu. Akaniambia mimi tayari nishafika ofisini. Umeona? Kwa hiyo nimetoka huko nataka nimwahi mara moja nikafanye shughuli ambayo naifuata, niwahi kurudi.
Hey, kwa hiyo una chumba tena. Unatoka huko unajivalisha barabara nzima unajivalisha, una chumba? Ina maana ndio hizo haraka za kumwoa huyo mshikaji wako, una mengine. Hivi utoke uja unavaa mtoto kiume barabara nzima kumwoa huyo mshikaji wako, mshikaji wako kweli huyo?
Ndio zote za harakati za kuwahi tu.
Kwa hapo unaenda ofisini. Tuondoke basi mangu.
So ukafanya nini?
Si unaenda kumuona mshikaji mwenye hela au zambi?
Amna, sikia kwambia mke wangu. Wewe kwa mazali ushaenda kununua mazagazaga, nenda kafanya harakati zako na mimi acha niende na ofisini na wahi kurudi, kwani tatizo nini?
Kurudi muda gani?
Afu nitakuletea zawadi.
Mimi wewe unaletewa zawadi. Zawadi gani unaletea?
Ice cream.
Aka, ice cream hiyo vipi? Mimi mtoto. Utafanya lamana kununulia chocolate.
Basi sawa, nitakuletea chocolate. Ah, kweli.
Subiri kwanza. Umeona mfuko? Umeona? Hii mboga nimenunua kwa sababu ya kula mimi na wewe. Yaani napika saizi hali ya hewa tu inanichanganya kama sio saa 9 saa 10. Najua wewe mpaka saa 1 utakuwa tayari ushafanyaje? Ushafika tena uwai. Napika hiki kitoweo kwa sababu ya kula na wewe, nataka uwai kurudi nije kula na wewe.
Sawa.
Umeona? Hii mboga nimenunua kwa sababu ya kula mimi na wewe.
Yaani napika sasa hizi hali ya hewa tu inanichanganya kama sio saa 9 saa 10. Najua wewe mpaka saa 1 utakuwa tayari ushafanyaje? Ushafika tena uwai. Napika hiki kitoweo kwa sababu ya kula na wewe, nataka uwai kurudi nije kula na wewe.
Unajua jinsi gani ambavyo nimeumia jana.
Najua, na ndio maana hata mimi kati niko njiani na kufikiria wewe. Na hakuna mtu mwingine wa kumfikiria zaidi yako wewe. Na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Asante sana.
Habari ya kazi?
Aya, asante. Ila nina kiu.
Hamna shida, ila tu kuletea maji.
Asante. Unajua japo maisha ni magumu sasa hivi.
Kweli?
Ya kikubwa kinatakiwa mke wangu jitahidi kujibalance.
Ina maana mimi nakula sana.
Mimi nakwambia tu jibalance, kwani kukwambia vibaya?
Sasa najibalansi vipi jamani? Basi siku moja nawekea pale nikuachie kila kitu balance wewe, ili ujue tunatumia shilingi ngapi kwa siku.
Kikubwa kifanye kwa kidogo na kidogo kifanye kwa kikubwa.
Ila nitafanya hivyo. Hata usijali.
Shemeji, shemeji.
Shemeji vipi hapa? Nataka niambie.
Nilikuwa nakutafuta wewe uwezi kwa mimi tokea asubuhi, yaani mpaka sasa nakutafuta wewe. Nataka unipeleke kwa alipokupo Ali.
Ina maana Ali kwani nyumbani hayupo?
Angekuwa hapo shemeji nisingekwambia wala nisingekutafuta. Nampigia simu Ali mimi anipokelee simu yangu. Si unanielewa vizuri? Na ndio maana nikasema wewe ni rafiki yake ambaye mmeshibana, lazima utajua hali alipo. Naomba tu kiustaarabu unipeleke.
Hapana, shemeji, mimi kama ningekuwa najua hali alipo, wala kusingekuwa na tatizo, mimi ningekupeleka. Isipokuwa tu na mishughuliko yangu, kuna sehemu nakwenda kidogo, si unajua katika utafutaji wa riziki. Lakini naamini kitu kimoja, pengine kuna mishughuliko anafanya na ndio maana labda pengine simu apokei. Mimi nafikiri bado mapema. Ukisubiria hata jioni anaweza karudi.
Hivi shemeji huoni aibu? Huoni aibu? Yaani huo uso wako na jinsi urafiki wenu uliokuwepo wewe na Ali una uhakika mimi kabisa na hili ninalolisema, wewe Ali unamjua alipo. Ila wewe unataka kunificha mimi. Sasa endeleeni kunificha. Wewe na mwenza kwa Ali naona hapa katikati kuna mchezo mnanichezea. Endeleeni kunificha hivyo nikija kujua. Nikija kujua mnajua nyinyi wote wawili vizuri. Pata chimbi, yani bila jembe, panatifuka tifuka bila jembe. Atatafuta yani atatafuta shimo ajifikie.
Sidhani kama kutakuwa kuna matatizo.
Una viatu hivyo unavipenda.
Sasa nafikiri nikiona simple hapo nani angenifunga kamba wakati simple unatumbukiza tu safari.
Aya, niambie leo unakula chakula gani?
Unajua ile swali kabla hujaniuliza nilitamani mimi nikuulize unapika chakula gani?
Unamaanisha chakula nikipendacho mimi na utakula.
Sawa. Na
Okay.
nitakila. Yeah.
Aya bwana, mimi nakutakia safari njema. Ila usichelewe kurudi. Nenda kusema.
Asante.
Alafu tabia yako wewe mimi sipendi. Upendi hata nitoke nje ya geti. Sitaki.
Mimi naamini kila kitu kiko ndani.
Bye bye.
Hakuna kutoka nje.
Wewe babu. Babu Ali. Hivi unachokifanyia unakiona cha sahihi sana? Laiti kama hivyo unavyofanya wewe ningefanya mimi basi ningezidi kuhudumisha ukorofi wangu, si ndio?
Kwa nini?
Kwa hiyo nataka kuniambia hujui kabisa ulichokifanya.
Sasa kwa nini mimi usiniambie tu nilichokifanya? Sasa wewe unaniambia mimi kuna kitu gani nilichofanya?
Aha. Kwa ulichokifanya ukijui, sivyo? Jana tulipatana nini? Na wewe umefanya nini? Eh? Tulipatana nini au tuliongea nini na wewe umefanya nini?
Unajua mke wangu, unajua kazi. Umeona? Kazi zimenibana nikashindwa kurudi.
Yaani unajua mtu mpaka achonge mdomo. Muda mwingine mtu kuchonga mdomo nachoka babu. Sio unanielewa? Yaani nachoka. Kwa hiyo naamua kukwambia kiutu uzima. Naona hapa sasa chini kwa tuelewane kidogo ninakupa shida ya kuniangalia. Haya. Tokea jana na tuliongea vizuri, bwana wewe unaenda wahi kurudi. Haya mke wangu nitarudi. Kumbe nilikuwa ninampigia mbuzi gitaa. Cheza cheza na wewe. Tokea jana ndo narudia saizi usiku.
Mimi Masabla, kwanza mimi nashindwa kuelewa. Umekaa chini, yani sasa hivi ushageuka kama mwanaume yani. Ufanye kitu mpaka usimame. Umeona? Kilichokuinua hapo kitu gani? Kwani tusiongee kistaarabu tu mambo yakaisha au tungeenda kuzungumzia kitandani?
Sasa kumbe ungenielewa vipi labda? Unavyoona ungenielewa vipi? Yaani kila siku ni wewe, kila siku ni wewe, alafu mimi naonekana mkorofi, si ndio? Hivi unajua nimekuchoka? Unajua nimekuchoka? Unapenda tukaongelea kitandani. Sasa leo mimi sitaki kuongelea wewe na kitandani. Nataka hivyo ukoje? Ukoje na kuuliza umetoka wapi muda wote? Unanichezea? Tunazoeana siku hizi. Tunazoeana.
Acha!
Acha. Niache kufanya.
Masabla, unaniumiza.
Ulilala, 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 ulilala wapi?
Achia ikulu.
Ulilala wapi? Ulilala kufa. Lofa.
Mimi sijafurahiwa nacho kabisa. Haiwezekani ananing'inia mama kwenye sehemu zangu za siri. Ananing'inia. Nia yake nini? Sikutaka kuniua huko. Mama, ili swala sio dogo. Kwa time tuliofikia sasa hivi ili swala sio dogo. Mpaka nimekufikishia wewe mama, nimeshavumilia mengi sana. Haiwezekani mke wangu wa ndoa anakuja ananing'inia mimi kama tena ananing'inia katika, yani kama yupo kwenye shimo hivi ananing'inia, anataka kuniua, anataka kuniua mimi.
Shemeji, haya anasema ni kweli. Na ni ibilisi gani au ni shetani gani aliyokuingia mpaka unafikia stage ya kumkaba mume wako?
Tena sehemu za siri. Maki afadhali tange nikaba shingoni.
Yaani hicho kitendo ambacho umekifanya ni kitendo cha mauaji.
Basi baba zangu, mimi nimesikia vizuri. Na kwa kweli hata mimi nasikitishwa sana hapa. Roho inaniuma sana. Neno la aibu hili. Masabla, unasikia hivyo sema mmeo? Umemwelewa anapozungumza?
Ndio.
Eh?
Lakini mimi nimefanya hivyo kwa sababu
Sababu gani? Hivi mimi na baba yako ningemninginia kama hivyo ulivyoning'inia wewe, mngezaliwa nyie? Na kuhakikishia baba yangu, ili jambo alitajirudia hata mara moja.
Na kama ataendelea mama kwa hali kama hii, mimi nakuhakikishia mama nitampa likizo ambayo haina idadi.
Usifike huko babangu. Kama nilivyohakikishia, ni halitajirudia hili jambo. Wewe Masabla, hivi mmeo unampenda umpendi wewe? Nakuuliza wewe. Sasa natoa hukumu kama mzazi. Ili jambo sitaki lirudie. Na ninataka uinuke hapo. Piga magoti kwa muombe msamaha mmeo.
mama.
Mbona utakutia aibu kwenye familia wewe?
Nenda si uende.
Hebu inuka hapo. Nimesema sitaki kusikia mdomo wako unaongea. Hivi wewe umenizaa nimekuzaa wewe? Mtu gani wewe unataka kudhalilisha watu wewe? Hebu pita hapo. Mshike miguu. Haya.
Nisamehe sirudi tena.
Hebu sema vizuri wewe.
Nisamehe mume wangu sirudi tena. Shoga yangu. Yaani hapa palipo ndo nimekuja. Bibi mimi yani kila siku mambo yanazidi kuwa mapya.
Unaambiwa siku nimekuja kukwambia hivi, leo tena nakwambia mfululizo siku 4 siku 3, siku hizi ndio imekuwa tabia yake bwana yule kulala nje. Mpaka simuelewi.
Sikukwambia mimi dada? Ana mwanamke huyo. Siku tatu. Tatu sasa tatu. Ndani ya nyumba hayupo. Unategemea nini?
Lakini sijathibitisha shoga yangu, kila kitu kuthibitisha hivyo.
Wewe unataka uthibitisho gani wewe?
Nilikiwasha humo ndani.
Kuona
Timbuli timbuli ile tailizi mama namna hii, tailizi ingekuwa inasema ingepiga kelele matuumiza.
ewe.
Mimi mama huko Ikulu huko tena kwenye namna gani vipi something together huko. Nilipabembea ba. Nilienda napo. Yule baba mke wangu unaniua. Nikasema ehe, hayo ndo makelele sisi tunayopiga leba leo nayapiga chumbani na usu. Nilimninginia baba. Baba kushoto baba kulia. Nilivyokuja kumwacha nilivyopata penyo nikasema huyu site hii nikimpeleka nikimwacha hapa anatulia mimi chumbani ataka kilo 2 hapa.
Yaani umeshika dada. Wacha.
Utaona mtu kapeka kabasi ilivyokuwa laini laini maana nikienda nayo baba.
Kupiga kweli kupiga.
Mavi nilivyompeleka site nzuri nilivyotoka pale nipo chumbani mlango nkwa. Kimya namsikilizia yule baba atakuja kuniulia humu chumbani mimi au atakuja kuniulia wapi? Nalisikia tena zela kihindi huko nje linazoza tena.
Kama naona dada.
Oh, nakwambia mwanamke mwanamke gani? Mwanamke utakuwa wewe, mwanamke asikuwa na adabu, mwanamke unamuumiza mume wako sehemu zilizokuwa nyeti. Ah, tena familia mnajengaje? Sio kilienda kilirudi. Familia inajengwa matofali, hayo imekuwa matofali inahusu.
Kwa hiyo kwenye kikao akasemaje?
Shoga sasa. Mpaka kwenye kikao bibi. Mimi tena nakaa nasubiria matokeo kimya kwenye kikao. Wewe mtu anasoma anaitamkaga talaka. Mungu mbingu na ardhi kasema ukitaja talaka zinatetemeka. Leo hii wao wangekuwa na busara wangeitaja talaka. Oh, utakama vipi? Utapewa talaka? Kwa sababu gani unataka kumbinya mwenzio? Sijui ni sehemu zisizofaa, sijui kitu gani kitu gani. Bibi, nikabaki shoga. Nilivyokuja hapa bibi, nimekuja kukupa hizo taarifa. Mimi hapa muda nimechoropoka, nimekuja kukupa buyu, simu yangu haina chaji kiswa swadu. Akina chaji kimezima kabisa hiki.
Huyu nilichokuambia zingatia.
Shoga ndo nafanya.
Huyu ana mwanamke. Na ukimjua shoga yangu, timu yako hapa, timu.
Ai. Nakuachaje kwa mfano?
Ila ndo kama hivyo shoga yangu nilivyokuambia.
Shoga muda. Nimechoropoka kidogo kwenye kioko bibi, ndo nakuja hapa nakuja kukwambia. Sasa sijajua yule bwana. Itakuwa kavimba kama zela kihindi huko ulipo na ile midevu yake kabla cha chando bibi, naenda mzio.
Huyu shoga, karibu shoga yangu. Maana
Wewe njoo. Wewe Masaba, hebu njoo.
Kwani vipi mwenzangu?
Vipi kuhusu nini? Cha ajabu masuala ya ugomvi, kwa nini nibane maeneo husika? Kwa nini nibane maeneo husika?
Kawaida.
Wewe hujui kama ndio maisha yangu mimi? Wewe hujui kwamba mwanamume sehemu zake za msingi ni hizi? Wewe hujui hilo? Yaani umekuja umenibinya, ungeniuaje au ungezinyofoa?
Kwanza sikukushika kwa lengo la kukuumiza, upo? Nilikushika kwa sababu nina mnazo. Si unalala nje leo siku ya ngapi? Upo? Unalala nje leo siku ya ngapi? Kwa hiyo nilizishika kwanza nilikuwa na mnazo, afu hata kama ungekufa ningekaida. Au wewe unaona ajabu kitu gani?
Wewe unajibu tu ni kawaida. Mimi naona bora nikuandike talaka uondoke kwa babako na mama yako.
Nini wewe?
Ah.
Yaani wewe unacheza na akili yangu. Haya, hiyo talaka kwa misingi ipi? Na hiyo talaka unamwandikia nani? Na kwa kipi kikubwa mno bibi mimi tena nikapewa talaka nikaondoka.
Si wewe nikuandike nani?
Na unategemea mawazo yako kwamba mimi nitaweza kuondoka, si ndio?
Kwa misingi ipi sikuna kuoana na kuachana?
Basi tafuta mtu wa kumwacha. Mfate mshenga, kama andika talaka mpelekee, sio mimi. Hapa utaandika baba ninachana. Unaandika ninachana. Mimi siachiki kama unavyozania. Mbichi tule yote, mbivu tunamalizia. Upo. Hey. Eti talaka kila rahisi rahisi tu. Na ukitaka kunipa mimi talaka, uza hiki kibanda, nusu na robo yangu, robo yako. Tena unasepa. Hey.
Sasa kwa taarifa yako basi nyumba ni ya mtoto. Wewe hujui kama mimi naye tumezaa?
Ah, pointi umeongea hiyo, wazungu wanasema. Ingekuwa wewe unakumbuka kama mimi na mtoto nataka kuniachia kitu gani? Tutamleaje wewe mtoto wakati unajua tayari na mtoto? Tutamleaje wewe mtoto? Uso una haya baradhuli mkubwa wewe. Talaka talaka. Afu nimesoma. Kusoma utasoma wewe, unaijua dini wewe, unaitamka talaka utadhani unataka maji ya kunywa unywe. Lo, mwanaume imekukosa haya wewe.
Sasa mimi nasema hivi. Mimi nakuandikia talaka uondoka kwenu.
Talaka wewe huwezi kuandika. Mbona vimwandikie nani? Andika na chana. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu, habari?
Samahani, naomba kuongea na mwenye simu.
Ni nani?
Mimi ni mke wa Babu Ali. Naomba kuongea na mwenye simu tafadhali.
Mke wake?
Dada, samahani. Kama mume wangu ameacha simu hapo kwa ajili ya kuchajiwa, please nieleze tu kweli. Mimi ndio mke halali wa Babu Ali. Sasa unapoongea hivyo mimi sikuelewi.
Sawa, inaweza ikawa mke wake ndio wa ndoa, mke wake wa mkeka, mke wake nini, mtajijua wenyewe na mahusiano yenu. Sasa kama hajakwambia naye kaoa, mimi basi ndio bi mkubwa. Nisikilize kwanza, kama wewe. Ndio maana nashangaa mtu talaka sijui kitu gani. Mwewe unapekeneka mtoto wa kike mtoto wa kiume kama umechamia viwembe. Kumbe kwa sababu ya malaya yako, una malaya kumbe. Una malaya na hujamwambia kama umeoa, si ndio? Sasa baba, huo moto uliokoka sio wa vibiriti, mama baba sio tu wa vifuku. Baba moto mwingine. Kapiga simu mara yako na nimeshaongea naye. Sasa nisikize nikwambie, nilichokuwa ninakihisi sasa kimetimia. Japokuwa sina uhakika sana, mtu anaweza akakosea namba mpaka jina, lakini hilo nitalichunguza kwa ndani nikilifahamu. We hilo lolificha kwa muda mrefu likija kubainika, we utatafuta pa kujificha. Upo unanijua vizuri. Kama nilibinya huko chini sijui Ikulu sijui wapi, ukataka kukata roho safari hii nitakupigia tikitaka, pata chimbiko mndani tailizi zitang'oka hizi kama vile nimeng'oa na panga. Nitakutoa meno ya sebleni, wewe utabaki mdomo kama za Christmas.
Karibu. Vipi, kwema?
Shemeji, wewe mtu mbaya sana. Wewe ni mtu mbaya sana. Hivi wewe kama mshenga, nikuulize swali. Kwa nini ulinificha kama Babu Ali hana mke?
Sasa unajua nikwambie kitu kimoja shemeji. Ni Babu Ali aliniambia nisikwambie, lakini Babu Ali ana mke na ana mtoto. Yuko bodi anasoma. Lakini aliniambia nisikwambie. Lakini sidhani kama kuna kitu kimeharibika, kwa sababu haya ni mambo ya kukaa na kuyazungumza tukiwa kama watu wazima. Nafikiri atakuisha shemeji, wala usio na wasiwasi. Kama imefika mahala mpaka mwanamke anakuja na mnajibizana vibaya, kwa maana hapo tayari kushakuwa tena kuna mtafaruku. Kwa hiyo ndio maana nikasema nitamuita Babu Ali, tutayazungumza haya maswala, nafikiri ili yaweze kuisha. Wala usio na wasiwasi shemeji, mambo yatakuisha tu, sababu sote sisi ni watu wazima. Si umenielewa vizuri?
Hata ukikaa naye ukizungumza naye haisaidii. Tayari ana mke. Itasaidia nini? Itasaidia nini shemeji, niambie?
Lakini hata wewe pia ni mke wake Babu Ali, si unalijua hilo? Na ndio maana nikakwambia haya ni maswala ya kuzungumza. Naomba kwanza nisamehe sana kwa kutokukwambia kwamba Babu Ali ana mke, lakini yote kwa sababu yake yeye pia aliniambia nikufiche. Lakini imefika mahala sasa binadamu lazima niuonyeshe. Nitakusaidia shemeji, tutazungumza, Babu Ali nitamwita, tutaongea, wala sio na wasiwasi. Sote ni watu wazima, sawa?
Aya, nimekuelewa.
Ndani uingie shemeji. Shemeji vipi?
Safi za huko nyumbani kwako.
Vipi, mbona najua hii saizi?
Nikuulize wewe jua kalili, unapoenda wapi? Unaenda kuchukua vitu vya saba eh? Hivi wewe kilichokutia uzito wewe au kilichokufanya ushindwe kuja kuniambia kama Babu Ali ana mwanamke tena kamuoa kwa ndoa kitu gani?
Babu Ali ameoa?
Angalia hiyo sura yako. Kijuso kidogo kama kidonge cha pilitoni kilivyokushuka kwanza. Kilichokushangaza kitu gani? Umeona mbingu imeshuka? Umeona mbingu imeshuka na kuuliza ulokosa haya we. Kwa hiyo swala hilo mkaliona siri liwe kubwa, mkajua labda kuna duniani kuna siri ya watu watatu, mimi sitokuja kujua, si ndio? Eh?
Hapana shemeji, mimi kama ningekuwa najua sidhani kama ningekosa kukwambia. Na pengine kama kaoa ameshirikisha ndugu zake, mimi sijui.
Ni swala ambalo haliwezekani leo mpaka kesho kiama Babu Ali kuoa bila wewe kukwambia. Ni swala la unafiki. Hivi mbona ulivyo wewe na unafiki tofauti? Kweli usimfikirie mtu vile ambavyo unamuona.
Yaani kumbe mnafiki kiasi hiko. Sasa nisikizeni nikwambieni. Hii mlianzisha nyinyi mashambulizi watu hawa watatu. Bwana wewe, huyo bi harusi pamoja na bwana Babu Wali. Sasa mimi jeshi la mtu mmoja nataka nijibu mashambulizi kwa sababu nyinyi mlishaanza. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hao wenzio nimeshawapanga. Huyo bibi harusi sijui mwali sijui kitu gani, habari yangu wanayo. Wewe naye ndio nakupa taarifa. Nisubirieni naenda kupanga mashambulizi nijibu mashambulizi.
Mke wako ni ule uliomwacha kule, mimi sio mkeo. Na unakuja kinafiki hapo, mke wangu, mke wangu. Mimi mkeo. Mimi mkeo. Mkeo ni ule uliompa simu aongee na mimi. Ila mimi sio mke wako.
Unajua inawezekana alipokea simu ni mfanyakazi wetu. Na ile mfanyakazi wetu mimi mama yake namuita shangazi yangu. Kwa hiyo ana kautani ka ubinamu. Umeona? Sasa mimi sifikiri kama kuna tatizo lolote kupokea simu.
Wewe mwanaume wewe, tena ishi hapo hapo. Usitaki kunifanya mimi mtoto mdogo. Umenielewa? Ina maana mfanyakazi ndio anakuwa jasiri wa kupokea simu za watu na kujielezea kwa umakini kwamba ni mke wa mtu. Na kwa taarifa yako, nimetoka kwa mshenga wako sasa hivi unavyoniona. Amenielezea kila kitu juu ya maisha yako wewe na familia yako. Ameniambia wewe una mke na mtoto. Hivyo unaweza kuniambia kwa nini umenifanyia kitu kama hiki? Na kwa nini usinieleze tu? Mimi ni mtoto wa Kiislamu. Kwa nini usinieleze tu mapema kwamba una mke na familia? Unakuja kunifanyia hivi mpaka nagundua mwenyewe. Hivyo ni mtu gani ambaye una hata chembe ya huruma wewe? Tena hufanani na jinsi ulivyo. Na siwezi kuiambia familia yangu juu ya hili tukio. Ni mapema mno, ni mapema mno mume wangu, ni mapema mno, ila nitakachokifanya.
Niseme nini wakati ushasema? Ndugu yangu Bajuni, inawezekana vipi ukatoka hapa ukamwambia bi mdogo kwamba mimi nina mke na mtoto? Ili iweje sasa? Na umepata nini ulivyosema hivyo? Umefaidika na nini?
Kiukweli mke wako mdogo alikuja hapa nyumbani kwangu. Amekuja, kwanza amekuja amenilalamikia, amenipa lawama nyingi sana. Tena ameniambia kwamba wewe kumbe una mke mwingine. Amenibana kiasi kwamba mimi nimeshindwa jinsi gani ya kujificha. Ilibidi nimueleze ukweli kwamba wewe una mke na una mtoto.
Sasa wewe unashindwa kumwongopea mtoto wa kike. Wakati watoto wa kike kazi yao kuongopewa ili mambo mengine yaende sawa. Unashindwa kumwongopea?
Ningeweza kufanya hivyo, lakini kaja hapa na ushahidi kasema kwamba mke wako mkubwa amempigia simu. Amempigia simu na amemweleza kwamba wewe umeoa na una mke. Sasa hivi unafikiri mimi ningetumia tekniki gani? Ningeongopaje tena? Mimi ni kweli nimemwambia bwana mke unaye mke na una mtoto.
Sema mimi ndugu yangu mimi naondoka na ukweli wako mimi nishakwambia kwa staili kama hiyo unaenda nayo wewe ndugu yangu. Ni bora tu mimi nikose rafiki, ni bora nikose ndugu kwa staili kama hiyo. Unakuwaje unaenda kumwambia bi mkubwa bi mdogo? Unafikiri nini kinatokea zaidi ya ugomvi? Ah, ushanichonganisha sasa baina yangu mimi na wake zangu. Ushachonganisha wake zangu wote wawili. Sasa hivi ugomvi tu baina yao, baina yangu, baina yani hivyo yani. Kwa nini? Sio poa mwana kwambia mshikaji wangu.
Kujitupa huko vipi?
Tu basi unataka kuvunja chaga tuende chini kisa ni?
Wewe unashangaa kwenda chini? Kwa nini umetokea wapi?
Sishangai na uhakika najua kabisa kama nimetokea chini, lakini sasa hivi nipo juu, basi niache juu, sio unavunja chaga turudi tena chini.
Hivyo kwa akili yako utabaki kuendelea kwa juu tu. Lazima utaenda chini kwa njia yoyote.
Au matajiri wenyewe wanaenda chini, ndio itakuwa mimi. Lakini nimeshafikia juu ndio basi. Huko chini nilishakaa sana. Sasa sikiza nikwambie, ninachokitaka mimi ni mguu wako mguu wangu, swala hili moja, kunitoa kunipeleka kwa huyo kahaba wako ambaye niliongea naye kwenye simu. Kwa sababu hamna mwanamke ambaye anakosea namba au hamna mwanamke ambaye mjinga yeye akaongea maneno yale ya kujiamini kabisa anamtaka babu Ali, na babu Ali ni wewe hapo na wewe ni mume wangu. Anakutakia nini? Au hujamwambia kama una mke? Na hajajua muda ule kwamba mume wa mtu anakuwa nyumbani kwa mkewe, si ndio? Sasa nataka nimjue ni nani.
Stop! Usifikiri mimi nimefurahia swala la kuongea na mtu kwenye simu yangu mimi. Wewe unajua mimi magumu mangapi ninayopitia? Au wewe unaona tu hela inakuja nyumbani hapa basi unakaa tu unapika na unakula tu, hujui mimi magumu ngapi napitia. Sitaki kusikia ujinga wako.
Haya, mwaka huu kali ya mwaka. Bro, ila kumpiga kuku wa kienyeji makubwa. Mungu, kumbe ukasirika unakuwa hivyo. Tena kumbe unajua kupanda eh? Aswa pale ukishikwa panapouma, si ndio? Na yule mwanamke, yani yule mwanamke. Hey. Nilichokuwa nakihisi, nilichokuwa nakiona sasa katika moyo wangu, majibu yanakuja. Haiwezekani mimi hujawahi kunipandishia wewe, hujawahi kunionyesha kidole wala kunistopisha kuongea. Leo nagusia lile swala la moyo mwanamke, mwanamke ni nani? Kama mfanyakazi mwenzio ana nafasi gani mfanyakazi mwenzio kuliko mkeo? Mkeo anamzungumzia mfanyakazi mwenzio, kinachokukasirisha kitu gani? Ah, mfanyakazi mwenzio eh? Mtu wa issue za kazi ili mimi nile niende chooni, si ndio eh? Sasa baba. Hey. Baba. Yaani utafukuzwa kazi mbona? Utafukuzwa kazi. Ila mimi kitu kikubwa ninachokitaka ni kumjua huyo mfanyakazi mwenzio mpya, sio kwenye kampuni gani siku hizi. Lo. Yaani unamuongopea mtu mzima mwenzio hata aibu huoni. Baladhuri kweli wewe. Oya wewe. Usichokelewa kitu gani? Macho umeweka huko masikio unisikie au dharau? Nataka niende kwa huyo kahaba wako.
Unanichukuliaje labda? Au unanionaje labda? Hivi wewe? Mbona mambo yako yananichosha sana? Ni jana tu tumetoka kuongea hili swala. Tumeelewana. Unanirudia saizi na maana umetoka kuku kwa mwanamke wako. Naongea na wewe.
Kwa nini lakini mke wangu?
Hizo kazi zako. Hizo kazi zako hizo nimezichoka. Kwa sababu kwanza uso wako wenyewe umeandika kwamba wewe ni muongo mwanzo chini mpaka juu, wewe ni muongo. Kila unachoniambia wewe unaniongopea. Tutaingia niingie humu ndani wewe ni kuniongopea tu. Mara leo hiki, mara hiki, mpaka hapa tunapofikia bado tunaishi kwa kulumbana.
Hivi wewe ni mwanaume wa design gani? Hivi wewe unanichukuliaje? Au mimi nimekosa mwanaume wa kunioa mimi? Mpaka nikaja kwako wewe? Hivi kwa nini upende heshima ya mwanaume? Ni bora hata ningeolewa na mwokota makopo kuliko wewe.
Hapana.
Ningepata hiyo amani ya moyo wangu kuliko unachonifanyia wewe mwanaume. Mimi nimekuja hapa kuitafuta amani. Amani sipati kwa sababu gani?
Sikia nikwambie mke wangu. Harakati zangu mimi yule mwanamke ni kumwacha tu. Na sina sababu nyingine ya kufanya zaidi ya hiyo. Kwa sababu kwanza mimi nilioa tu kutokana na shindikizo la wazazi. Mwanamke gani yule mkorofi, ajitambui, mchafu, ajui kupika, mwanamke gani yule? Hebu itambue thamani yako basi. Afu jilinganishe yeye na wewe, nani mzuri? Angekuwa mimi mzuri yule nisingekuwa narudi kwako hapa. Mimi ningebaki kule kule. Lakini nimekuoa kwa sababu nakutambua mke wangu ni mzuri. Sasa tatizo ni nini?
Bado unaendelea kunongopea? Bado unaendelea kunongopea? Kwa hiyo umeamua tena kwenda kulala kwa mwanamke wako. Ndio unanirudia saizi. Sasa sikiliza nikwambie, huko tunakoenda naenda kushindwa. Tena nimechoka na upumbavu wako. Nimechoka na uongo wako. Mimi sio usigeli wako. Toa hela yako ya nini?
Yaani hata siamini nilichokiona ndani ya macho yangu. Yaani kumbe mimi sili nikashiba. Sinywi maji mimi yakanipita bibi, mimi nikakaa nikatulia. Silali nikaota ndoto nzuri bibi, nikaota ndoto labda pengine hata nipo paradise. Kumbe kwa sababu yako. Eh?
Hivyo dada, utaratibu gani wa kuingia kwenye nyumba za watu bila hodi? Umekuja hapa hata bila kujitambulisha, unaanza pili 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 pili, sana kuelewa vipi?
Kumbe unajua sana utaratibu eh? Unajua utaratibu eh? Sasa nisikilize nikwambie, ungekuwa unaujua utaratibu usingekubali kuwa na mume wa mtu. Upo? Hivi kuto kugonga hodi kwenye nyumba ya mtu na kuchukua mume wa mtu yuko utaratibu mbovu?
Sikiliza mwanamke, na kuheshimu. Naomba na mimi uniheshimu. Sikujui, hunijui, hujui hata chimbuko langu. Naomba uniheshimu. Hapa ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo uwe na adabu. Sema kilichokuleta.
Aha, umeuliza swali zuri sana. Kumbe unajui? Sasa mimi wewe bwana wako alotoka nje, sijui bwana wako, sijui hawa wako, sijui mumeo, mimi ndio mkewe harari. Upo? Yaani namaanisha mimi mkewe wa Babu Wali. Utakuwa umenipata vizuri, si ndio? Mhm. Ah, nikuulize nawe nani?
Aha, basi na mimi ngoja nijitambulishe kama ulivyojitambulisha.
Mhm.
Mimi ni mke wa Babu Wale na hapa ndio nyumbani kwangu.
Mm. Unaonekana una shida sana, si ndio? Yaani utathubutu vipi kuolewa na mwanaume ambaye humjui? Mimi kabla sijaolewa nilimjua vizuri Babu Wali. Sijui unanielewa eh? Huyo Babu Wali huyo unasema wewe mumeo na mimi mume wangu. Kwa hiyo ni mume wetu, lakini mimi nilimjua vizuri. Wewe ulimjua? Ulimjua? Au ndio shida zilikubeba juu juu tena bibi wewe tena kuolewa mitala? Sasa nisikize nikwambie, kama uliisikia mitala kwa wake wengine sio kwa mke mimi. Bibi umeingia kwenye dimbwi la maji yaliyokuwa na asidi. Upo? Maana yangekuwa ya moto bibi angekutoa vinyoleo, lakini hii ni asidi, ukiingia unatoka fuvu. Au ndio shida zimekubana tena unataka kwenda kuchukua wanaume za watu uolewe?
Sikiliza wewe dada wewe. Mumeo ndio mwenye makosa, sio mimi. Nakosa gani? Dili na mumeo. Ha?
Mimi siwezi kudili na mume wangu na kudili na chura kama nyinyi.
We vipi?
Sasa nisikilize nikwambie vizuri eh? Nakupa siku hizi, sijaje kwa wema, sijaje kukuona ulivyokuwa mweupe, si ulivyokuwaje. Sijaje, yani sijaje kuangalia fenicha za ndani kwako bibi, upo? Nimekuja kukupa lisala langu ulikali, uliweke kwenye kichwa chako na ulielewe vizuri, upo eh? Nakupa siku hizi. Na sisi unajua kusoma. Siku tatu wewe tayari umeshaachana na Babu Wali. Kama huwezi na usipolifuata hili, wewe nitakachokufanya yani ni kukuchukua, kukugeuza geuza na kukubadilisha hiyo rangi yako, utakuwa wa kijani. Nyau.
Yangu bwana Bajuni, maji yamezidi unga. Na mziki uliokuwepo sio wa kitoto kwa sasa hivi. Yaani Yule bibie siku ile nilikuwa najua anachukulia masiara tu, lakini kaitisha kikao kweli. Umeona? Na kwenye kikao akawa anazungumza yeye anatamba tu. Nikabidi niwe mpole. Nikasema nina maamuzi yangu binafsi nitakuja kuyafanya. Baada ya kumaliza kikao mimi nikarudi zangu nyumbani. Nimekaa kama dakika kadhaa hivi anaingia. Kuingia nikamwamshia mziki. Nikamwambia kwa sababu ya kunibinya Ikulu, basi sina ulazima kuendelea kuishi na wewe, lazima nikupe talaka. Umeona? Lakini baada ya kumwambia hivyo nashangaa ananiambia tuuze nyumba. Tunaanzaje kuuza nyumba maisha haya? Na kwa nini tuuze nyumba? Hivyo hali kama hii tuuze nyumba? Uanze kutafuta kiwanja, tofali, fundi, mabati ndio nyumba ikamilike. Alafu isitoshe baada ya kumaliza ile zoezi pale, nikaingia zangu ndani, simu si nikaisahau pale. Bi mdogo kapiga simu.
No.
Baada ya kupiga simu kapokea, wakaanza kujibizana kwenye simu. Kwa hiyo ikawafedhea tu upande wangu mimi. Nahisi kama dunia imeniandama.
Kwanza pole sana, kwa sababu wewe ni mwanaume, umeumbwa kupata changamoto za duniani. Basi miongoni mwa changamoto na hizo nazo ni changamoto. Sasa lakini kumbuka nilikushauri kitu. Nilikwambia umwambie mke mkubwa kwamba mimi nimeoa. Nilikushauri vile kwa sababu nilikuwa na maana. Maana yangu ni kwamba ni bora umwambie wewe mapema kuliko kuja kugundua mwenyewe. Unaona matatizo yake haya? Yaani matatizo sasa hivi yameshakuwa makubwa. Tena mke wako mkubwa mkorofi alishakukutana na mimi, kuna sehemu tulikutana, alianza kunifokea. Yaani amenichanganyisha mimi na wewe, amenifokea. Yaani starehe yako ndugu yangu imekuwa kwangu ghadhabu, kero. Tena na kwa sababu washapajua hapa, basi umekuwa ugeni muda wote. Akitoka huyu ameingia huyu, wote wanakuja kunilalamikia mimi. Ushenga wangu lo juu kwa sababu yako. Ukumbuke kitu kimoja, wewe ni mwanaume na wale wote ni wake zako. Kikubwa na cha umuhimu ilikuwa wewe utumie tu ujasiri wa kiume kwamba unaamua hivi. Sasa bila kuwa na msimamo kama mwanaume utaendeshwa. Wake wawili wanaendesha. Hey. Sasa ni bora niseme hata yako wewe, kwa sababu huku mshenga ndio moto umewaka. Kila mtu anakuja kunilaumu mimi. Sasa bora uwe na maamuzi, uwe na msimamo, amua kitu kimoja.
Basi mimi nimekuelewa. Na kitu kikubwa ambacho nakifikiria upande wangu, bado maamuzi ninayo kama mwanaume.
Ni kweli.
Umeona? Alafu isitoshe mimi swala la kuja hapa sasa hivi nataka niwapige marufuku wasije. Wacha mimi niende.
Basi bwana, nakutakia siku njema.
Sawa Bajuni bwana.
Tutazidi kuwasiliana, ila wa control bwana watu wako.
Haina shida. Poa.
Mbona shusha pumzi nzito hivyo vipi?
Dada, ni mapema sana mimi kutoa mashtaka kwenu. Na sidhani kama nitakachokuambia wewe hapa sasa hivi utaniamini, ila iko hivyo.
Mimi unanichanganya tu. Hebu kwa nielezee kwanza.
Babu Ali ana mke mwingine.
Mke mwingine kivipi? Hebu kwanza nielezee ili nielewe.
Babu Ali ana mke mwingine na mimi ni mke wa pili kwa Babu Ali.
Kivipi? Mbona unanichanganya mdogo wangu? Huyu mke wa pili kivipi? Eh? Una uhakika gani mdogo wangu au una ushahidi gani? Hebu uniambie mimi ili nikuelewe wewe.
Dada, mume wangu siku ya kwanza hajarudi nyumbani. Tukaongea yakaisha. Kwa mara ya pili tena hajafika nyumbani. Tumeongea maisha. Kesho yake asubuhi nampigia simu, anapokea mwanamke. Anauliza wewe nani? Na mimi wewe nani? Tukaanza kujibizana, mwisho wa siku akaniambia yeye ni mke wake. Haijatosha. Mimi nimeamua kwenda kwa mshenga yake kwa sababu sijaamini, kwa sababu wanawake wa mjini mimi nafahamu dada. Nikaenda kwa mshenga yake nikamuuliza, Babu Ali ana mke, tena ni mtu na familia yake.
Kwa hiyo babu Ali kawa mshenzi kiasi hicho, si ndio? Eh?
Lakini alikuja kukuchumbia wewe, si alituambia hana mke.
Sijui dada.
Kwa hiyo sisi katufanya sisi wote wajinga, si ndio? Sasa nakwambiaje? Akija hapa, yaani sitaki umnunie wala nini kwa sababu hapa nyumbani kwake. Ila nitajua jinsi gani kukutana naye mimi. Si unanielewa? Eh?
Dada saidie.
Wewe mimi umenisahau? Wewe unanijua vizuri mimi. Nitapokutana naye ndo nitajua nimfanye nini. Yaani sitaki kabisa, yaani sitaki uwe na pressure wala mawazo ya aina yoyote. Ila nitakutana naye atanijua mimi ni nani. Wewe nafikiri unanifahamu vizuri, wewe sio mgeni na mimi. Ila yeye ndio atanijua mimi ni nani siku nitakutana naye. Sijui umenielewa? Wewe hata usijali. Ya usijali kabisa. Yes, kama kutufanyia upumbavu, sasa mimi nitamuonesha ajue mimi ni nani.
Shoga, nakaribia nini? Ninachokikaribia mimi shoga yangu, ulichoniambia kwamba Babu Ali ana mwanamke nimelithibitisha hapa sasa hivi, natoka kulithibitisha hilo jambo. Babu Ali ana mwanamke tena kamuoa kwa ndoa bibi.
Na kweli umevurugwa shoga. Hata kusalimia naona hujasalimia.
Nasalimia kwa mangapi shoga? Nasalimia kwa mangapi? Jinsi ninavyojisikia hapa ninatoka jasho, yani mpaka sehemu zisizotoka jasho. Na hizi fizi zote zinavuja jasho hapo unavyoniona. Bibi, yani bwana kaniaga kwanza. Naondoka mimi, nasafiri. Mimi ninajifikiria, huyu bwana hajabeba begi, huyu bwana hana kisalufeti wala kifuko cha bahasha. Anakwenda wapi? Nikatoka nikapata akili nikachukua tandio mimi nikajitanda mbio mbio ninamfuata nyuma kwa nyuma. Bibi yule ninafika pale, ninaangalia kushoto ile mwanaume ninaangalia kulia, nyuma nyipo hapo kati. Hapa kati kaingia. Sasa kilichotokea ndani, bibi mimi nimeoshwa. Nimenangwa na huyo zela kihindi hilo.
Babu Ali
Haki ya Mungu, shida hizi za kusema niolewe na mtu mweupe labda kidogo nitapumzika tabu. Leo kumbe hawana adabu wala hata kidogo. Hey, sisi tunaoingia mapolini kucheza kwenye unyago tuna afadhali kwa sababu tunafuatilia vile tunavyofundishwa, lakini sio wao wale.
anasemaje?
Yaani eti wewe unasema mkeo wa ndoa utaenda kutoa siri za mke wako kwa mwanamke mwingine? Anajielewa yule. Mwanamke hajui kupika, mwanaume anajimaliza, mwanamke hajui kupika, mwanamke akipika sijui chai anaitia chumvi.
We.
Wewe ushawahi kuona? Ushawahi kuona?
Babu Ali.
Bibi mimi nimenangwa. Huyo huyo awe nani? Nimtaje nani na kila mtu ana jina lake shoga. Huyo huyo Babu Ali kanifika hapa. Sasa ni alichokifanya, akajifanya kubembeleza bembeleza, sio kaongea maneno yake sofa, amweke bi mdogo saa, akatoa. Alipotoka nikaingia. Nilivyoingia anasema, kwanza picha inaanza mwanamke studio mbaya juzi kwenye simu.
Ndio.
Babu Ali kaja sebleni pale, kaongea ongea, kaacha simu yake, anaingia ndani, karudi, kapiga yule bibi anarudi ananikuta mimi naongea na mwanamke wake. Wacha tugombane. Wacha tugombane bibi sisi. Wacha tugombane kwenye simu. Babu Ali anakuambia kapanda juu hataki niongee na mwanamke wake. Kaondoka. Ile anafika na hisi alifikishwa ile swala la simu ile. Mwanamke alikuwa kwa katika harakati za kubembeleza, bibi mimi nimenangwa. Hapa nilipo. Hey, kama mdudu mwenye sura mbaya basi nyati.
Nilikwambia Babu Ali ana mwanamke kwa sababu kote arudi saa 2 sijui saa ngapi saa ngapi. Ana mwanamke dada huyo. Haiwezekani mtu arudi akurudi asubuhi wewe.
Shoga nimeliamini. Bibi mweupe.
Anakushinda wewe?
Kama ni Carolite, kama ni Citro, kama ni Estakla basi pale zimeisha. Ni mweupe.
Au Mwarabu?
Wala bwa utoe wapi bwana we? Kwa ile meshungi kaeka bingo, ananichanganya mie. Leo mimi mwenyewe nikijipaka makeup hapa nilipo, haniingia hata kwa robo.
We.
Shoga nimemwanzishia mtiti, nimempa siku hizi 3. Aachane na yule bwana, asipoachana naye na ule weupe wake, yaani nitamvuruga. Na nimeshamwambia kama mimi ndo nani mke. Yeye alikuwa hajui kama yule mwanamke alikuwa hajui bibi kama kaoa.
Hajamwambia na kama kaoa.
Baradhuli yule atamwambia mtoto watu kama kaoa.
Yaani namtamani hata Babu Ali mwenyewe jamani.
Sasa yani nakwambia huyo babu wake kaingia choo cha kike.
Vipi mke wangu, mbona umekaa hapa nje na mabegi haya?
Naondoka.
Unaondoka unakwenda wapi?
Uliko nitoa, kwani umenitoa wapi? Naenda kwetu.
Kwa sababu gani siondoke kwenu?
Sababu zijui. Unazijua sana na siwezi kurudia rudia maneno kila siku kama unavyoniongopega kila siku. Ninachotaka ni talaka yangu niende kwetu. Maana mkeo kaja hapa, ulivyoondoka tu mke wako kaja. Kantukana, kantukania familia yangu, kanitishia maisha. Hivi nitaishi maisha gani? Wewe unikoseshe amani, mke wako anikoseshe amani, mimi nitakuwa katika hali gani? Naomba talaka yangu Babu Ali.
Masuala ya talaka tena nakujaje? Yaani hiyo talaka ambayo unaitaka wewe ni bora mimi nichukue talaka nikampe yule mwanamke wangu.
Umeona? Ili mimi na wewe mke wangu tuishi kwa amani.
Ungefanya hivyo tangia awali. Ungefanya hivyo kabla hujanioa mimi. Yote yasingetokea. Yametokea ya kutokea, amani imetoweka ndani ya nyumba, ndio naambia ukampee talaka. Naomba mimi talaka, endelea kuwa na yeye. Mimi sija kusubiri uniingizie mabegi ndani. Ninachotaka ni talaka yangu. Naomba talaka yangu.
Mke wangu. Amna mke wangu. Macho yangu yakiangaza mbele na kuona wewe. Akilini mwangu kwa wewe. Sasa hivyo vitu ambavyo unataka kunifanyia ili iweje? Unataka mimi akili yangu ivurugike kwa sababu ya mapenzi? Hiyo talaka mimi sasa hivi tuingie ndani tuongee, nikitoka hapa naenda kumpa talaka yule mwanamke. Ili si tukae tuishi kwa amani. Ili mambo yasijirudie tena mke wangu. Tuingie ndani.
Hivi babu Wali, wewe sisi unatuchukuliaje? Eh? Sina kuuliza wewe, sio unanitolea macho, nakuuliza wewe. Hivi wewe kwenda kufanya mambo ya kipumbavu wewe? Kumbe umeoa una mke na mtoto. Kwani sisi umetuficha sisi? Eh?
Unajua shemeji, kweli mimi nimeteleza. Na kuteleza sio kuanguka. Mimi nilazimika kuwadanganya tu ili nitimize dhamira yangu. Kwa sababu mdogo wako nampenda sana. Na ndio maana nimelazimika kudanganya. Lakini kikubwa naomba mnisamehe.
Wewe umpendi, mnafiki mkubwa wewe. Kama ulikuwa unampenda ungemwolea mke wa pili wewe. Eh? Hivi unavyoonekana ni mtu wa busara tena, kumbe huna lolote, mpumbavu mkubwa wewe. Kwa nini tufanya sisi mdogo wangu mliweka mafungu, si ndio? Hivi unajua muonekano wako wewe na tabia yako unajua vindani? Kwa sisi mtufanya sisi wapumbavu, si ndio? Sasa nakwambiaje? Hapo ulipopaingia sehemu nyingine wala sipo. Sisi wana familia tutakaa kikao na tutafanya maamuzi, lakini maamuzi tutayofanya usije kutulaumu. Mpumbavu mkubwa wewe.
Hivyo mwanamke, ni kitu gani ambacho kimekutoa hapo ukaenda kumfanyia vurugu yule mwanamke wa watu? Eh? Ni kitu gani hasa kilichokusababisha mpaka ukaamua kutoa mguu wako, mguu mosi, mguu pili, ukaenda kumfanyia fujo yule mwanamke? Na ili iweje? Na kwa sababu gani?
Maamuzi na miguu yangu na mawazo yangu ndio yamenituma bibi mimi niende.
Ah, sasa ushafanya fujo, umepata faida gani? Hujui kama yule mwanamke ni yatima?
Yatima nimemzaa mie? Wazazi wake waziko wapi kuniambia mimi yatima? Makaburi yako ninayajua. Unataka sasa nimtilie ubani wazazi wake au kitu gani ili nijue kama yeye yatima? Tena uishie hapo hapo baladhuli we. Ulokosa aibu, ulokosa haya. Bagashia kama rasta mstaafu. Uone hata aibu. Nyo, eti ninaijua dini kwetu mimi nina dini, ungekuwa una dini ungeoa bila kuniambia.
Mimi naamua kumsaidia tu. Alafu isitoshe kwenda kumfanyia mtu vurugu, hujui kama ni kosa la jinai? Ah, ungekamatwa ungepelekwa polisi, nani angekuja kukutoa? Hivyo unafikiri kwa akili yako mimi ningekuja kukutoa?
Sasa nimeenda kumfanyia fujo kama hawala yako. Lini uliniambia umeoa? Ungeniambia nimeoa mimi sina akili niende nikafanya fujo mke mwenzangu.
Unajua wewe inaonekana ulikuwa unafunza wawili, sasa hivi washazaliana sasa, basi akili zako zinavurugika tu yani.
Baba umepatia sana. Wamezaliana, unahisi kuanzia hapa mpaka kwenye ubongo kote kuna mifunduku. Yaani mifunduku tu inafinyuka finyuka hivi. Na nahisi kama sio wawili watatu wameshatoka, wameniachia vidonda sugu. Sasa utaniuguza mimi vidonda mpaka vitakavyopona, tutakufa wote.
Wamekuachia. Kwanza nishakuchoka kwa taarifa yako. Kwa mambo yako nimekuchoka na nautulia hapo hapo, usitoe mguu wako ukaingia ndani. Nenda kuchukulia talaka zako uondoke sasa.
Wewe njoo. Nini wewe? Nini? Eti utoke na talaka yako. Nadhani kuna mtu anatishika hapa au kuna mtu atang'oka hapa. Hapa baba hatoki mtu. Unichoke, usinichoke.
Unipende, usinipende ndio mimi Mama Sabla, na ndio mimi umefanya na kila kitu na mimi umejimaliza, nimejimaliza mpaka tumezaa upo. Kwa hiyo hapa kwetu hamna geni, hamna jipya. Talaka apewi mtu, sio wewe tu, bali uje na mashangazi zako, binamu zako, sijui nani huko kwenu kibao, muje munipa talaka begi hili. Na kutoka sitoki. Nitafanya mkaa, nitapikia maharage upo.
Samahani. Kwanza ni kulaumu. Kwa nini Babu Ali ana mke alafu hukuniambia wakati wewe ni mwanamke mwenzangu?
Ni haki yako kunilaumu, lakini hata hivyo Babu Ali alituweka sisi kama familia, akatuambia tusikwambie kitu chochote kuhusu ule mwanamke, kwa sababu yeye mwenyewe anajua na mapenzi gani na wewe. Sasa sisi tungekwambia, huoni kama tungemharibia?
Hatua iliyofikia ni mbaya sana kwa upande wangu. Yule mwanamke ananikosesha amani. Amekuja nyumbani kwangu jana. Amekuja amenitusi, ameongea kashifa zake, amenitishia maisha. Amenipa siku 3 niachane na mume wake. Wewe unahisi nitaishi vipi katika maisha haya ya kukosa amani?
Sehemu ambayo amefikia yule mwanamke, sisi wenyewe tayari tumeshachoka, kwa sababu katika familia yetu hakuna hata mtu mmoja ambaye anapenda vituko vyake. Kila aina ya kituko ambacho wewe unakifahamu, basi yule mwanamke anacho. Yaani sijui hata katokea kabila gani.
Mimi nilichojia hapa, nataka unisaidie kitu kimoja tu. Nataka unisaidie kumwambia Babu Ali anipe talaka yangu.
Sawa, kwanza nikupe pole sana wifi yangu kwa changamoto ambazo unazipata katika ndoa yako. Lakini kuhusu swala la talaka, mimi mwenyewe binafsi sikushauri. Nitakaa chini na kaka yangu, nitaongea naye, hivi vitu vitaisha, lakini sio kwa kudai talaka.
Nimechoka. Mimi kama mimi nashindwa jinsi ya kufanya. Yaani wakati mwingine namfikiria hata marehemu mama yangu angekuwepo. Huenda hili tatizo na angenisaidia kunitatulia.
Usiongee hivyo, si wenyewe bado tunakupenda, lakini kwa vile umeshaamua hivyo, mimi nitakaa chini nitaongea naye, ila si wenyewe bado tunakuhitaji katika familia yetu. Hatupo tayari uondoke kwa sasa, tunakupenda wifi.
Hivi siwezi kukaa kwenye hii nyumba. Yaani siwezi kuvumilia kuishi kwenye hii nyumba. Yule mwanamke amenipa siku 3 kwa kujiamini kwamba atanifanya kitu kibaya, kitu kibaya kama kitu gani labda. Mimi ninachokuomba, nataka unisaidie tu kumwambia Babu Ali anipe talaka yangu. Nishamwambia mara nyingi tu, ananikwepa. Kila nikisema tatizo swala la talaka anakimbia. Naomba tu nisaidie kumwambia Babu Ali. Wewe kama wewe utafanya nini?
Dada, wewe ndo shahidi namba 1. Kutoka na mshenga amenitumia SMS kwamba hatoweza kufika kutokana na majukumu yalombana. Mke wangu ameng'ang'ania talaka muda mrefu na sina ulazimu wa kumbishia kwa hili. Ameamua kuitikisa mbingu na ardhi kwa utashi wake binafsi. Japokuwa nampenda sana mke wangu, lakini acha nimpe talaka yake.
Asante, wapi ni mwana haya wapi?
Hapo dukani. Naona una furaha shoga yangu, umefurahi kama kitu gani? Nini tena?
Nipo tu hapa na mifuraha yangu tele.
Niambie.
Unavyoniona.
Nini tena?
Kwa nini unionaje?
Umependeza mdada, na kuona unanawili tu.
Sana.
Unanenepa.
Ai. Huko kuna hii shoga nimeanza kuna hili, yani tokea jana sijui usiku nilivyozipata zile habari basi pressure si pressure bibi mimi kumbe ndo mwili unakuja. Ah! Shoga yangu, siku kama ya leo unayoiona Niliolewa na yule Mpemba.
Oka.
Mume wangu la Hazizi bibi ndio alinioa siku kama leo.
Tena.
Siku kama ya leo tena nilimtotolea bibi lile toto la kike.
Sabla. Tena.
Siku kama ya leo mwanamke asidi malaika wa motoni kapewa talaka bibi.
We. Talaka.
Sijajua tatu, sijajua mbili, sijajua moja, 18 na makaburi ya kwao, lakini mimi kwangu baridi barafu.
Ita.
Ninapotembea bibi ninajiona kama vile watu wananipepea.
Yule kapewa talaka. Mbona kama naota?
Wote na mangapi?
Nini?
Kaondoka Tanga ni korogo sio wapi. Aka maji ya mdalasini akawekea wajomba zake wanywe. Mie huyo.
Ulienda kwa mganga au nini shoga yangu?
Mimi shoga unavyoniona mimi shoga niende kwa mganga. Hapa nilipo mimi mwenyewe mganga hata sijajua wa kitabu au wa jadi. Maana yule nilimpa nyungu poli, nikamchemsha na nyungu pwani. Nikaja nikamchemsha na nyungu ya majini. Katokota, kaiva mwekundu na ule uso wake, kaishia kulia kaba vilago kasepa. Alafu wanaojisifiaga wanawake wa Tanga wakiolewaga, akikuchukulia mme wako sijui ndo ujute mavi. Kuna wakujuta bibi. Sasa hivi unaona? Naelea mtu wa kike.
Unanenepa dada.
Yaani kwanza Mungu alivyonibariki sasa. Sio kwa uzuri huu. Mimshepo mtoto wa kike nimekaa kikike kike bibi. Yule mijuba, sijui minini. La ya mke ukipita barabarani kila mtu aseme yule mke wa fulani. Sio mijuba juba ndio umeambiwa ukivaa mijuba unaenda mbinguni. Shoga. Yaani hapa nilipo nina furaha kiasi kwamba nashindwa tu. Sauti yangu hainiruhusu kupiga kigegele, lakini nitajaribu kwa kuwa napenda. Shoga pambe. Yaani ninamaanisha ndoa yangu ndio inakakamaa, ndoa yangu ndio inaenda kusimama imara kwa hiki kigelegele nacho.
Babu Ali tena anasema.
Babu alisemeje? Bwana yule amemshuka. Uko ndani shoga yangu, hata ungepika leo ningekula, maana nina furaha, sio kwa furaha hii.
Shoga basi kaa hata nikupikie kuku wa kizungu.
Bibi katika harakati za kubembeleza kwa kizungu na aleji naye mume wangu kasema ataleta kwa Kiswahili.
Shoga. Kaa.
Nakwambia basi sawa. Haya bana. So unaenda hivi sema.
Naenda hivi shoga yangu.
Tuondoke tuongozane wote.
Yaani hata siamini shoga yangu.
Tuseme na
Kiukweli mimi nakupenda na nina nia na wewe, na shida yangu kubwa mimi ni kuleta barua kwenu, kuleta mahali na kuweza kuoa. Kwa hiyo hebu nipe nafasi basi niweze kuwa na wewe.
Umechelewa.
Nimechelewa kivipi?
Tayari na mchumba. Kashafanya prosesi zote, kashaleta barua kila kitu. Tunatarajia kuoana.
Mimi ndo chaguo sahihi katika maisha yako. Umeelewa vizuri? Na ukikaa ukifikiria, hata ukimwomba Mwenyezi Mungu leo, dua zikishuka, Mwenyezi Mungu mwenyewe atakujibu kwamba huyu kweli ni mwanaume sahihi. Umeelewa? Lakini sio huyo huyo, mimi najua kabisa ni yake kukuchezea na kukuacha. Sidhani kama atakuoa.
Hivi unahisi maneno yako yanaweza kanibadilisha? Nishakwambia nina mchumba, kashaleta barua, mahali kashatoa. Anaanzaje kunidanganya? Alafu mbona wanawake tuko wengi? Tuko wanawake kibao wazuri kuliko hata mimi. Inakuwaje unanisumbua?
Unajua kila ndege hutua katika mti aupendao, eh?
Wewe unahisi umeshatua.
Na ndio maana siku zote mimi nimekuwa ni mtu wa kukufuatilia na kukuonyesha hisia zangu kwako. Umeelewa? Kwa hiyo hebu elewa hisia zangu basi, Latifa. Mimi nakupenda unajua.
Wewe unataka king'ang'anizi sasa? Nishakwambia nina mchumba, naanzaje kupenda? Hivi unaweza ukapenda watu wawili? Kwanza hiyo mwanzo na mwisho, biashara kunifuatafuta sitaki. Mimi ni mke wa mtu sasa, mwanzo sasa uelewe hilo. Biashara unaponiona sitaki.
Wewe Lati.
Kwa hiyo Mama Sabra, umefurahi sana nilipompa talaka mwenzio.
tena sana tu. Lakini si nilikwambia kwamba utamwacha tu huyo. Na nikija kujua kama una mwanamke utamwacha yako wapi? Sasa ushamwacha.
Aya. Kwa mfano nikitaka kuongeza mke mwingine sasa hivi wa pili na nikaja kukupa taarifa, je, utakuwa uko tayari?
Kukubali muhimu. Kwa sababu ndo dini imesema. Hapo sitoshe mume wangu kila siku najua mimi sijui dini. Mimi dini naijua. Sema tu ulikosea mara kwanza huku niambia. Kwenye vitabu vyao wanaangalia kwanza bi mkubwa anafahamu. Na bi mkubwa akishafahamu, je, maisha yako yanakuruhusu kuwa mbona wapo washia wanaoa wanawake mmoja mmoja?
Lakini mke wangu wewe hukutakiwa kuanzisha vurugu zisizokuwa na msingi wowote, tafarani hivi na hivi.
Hivi mangu nene wanawake wengine hujawaona eh? Maana ukienda kuniolea ule mtu mfupi tena. Au ulikuwa unamnaye?
Hamna, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nina akili zangu timamu na nilikuwa na uwezo wa kumudu hicho kitu ambacho nakisema na nilikuwa na kimudu upande wangu. Lakini wewe tu yani ukutaka tukae chini tuyamalize. Umeona? Alafu kitu kingine unasema sijui mwanamke mfupi. Unaelewa? Hayo yote ni mpango wa Mungu.
Sasa mimi mbona unakuwa mkali mkali vipi? Una tiba nani?
Hamna. Hamna. Unajua jambo linapotokea natakiwa mkae chini mzungumze mazungumzo ya hapa na pale. Kwa hiyo haya ni mazungumzo ya hapa na pale, na unajua kabisa nimekumisi mke wangu. Kama vipi mpango tuingie sehemu husika.
Naijua sheria yangu lakini sio kwa saizi mlango usiku.
Sasa ushakuwa unanipangia muda wa kunini, kwa sababu sheria nataka anapotaka mwenzio basi ndo pale pale. Ili mai haichagui sijui usiku sijui mchana sijui asubuhi. Unaambiwa hata ukitoka msikitini fresh. Ndugu yangu Bajuni, kwanza naomba unisamehe kwa yale yote ambayo nimeyafanya kipindi cha nyuma. Alafu wewe ndo ndugu yangu wa karibu. Ni rafiki yangu lakini ni zaidi ya ndugu. Sasa mimi na wewe vikao havitoisha, kwa sababu sina mshauri mwingine zaidi yako, na hakuna mtu mwingine wa kumwambia majambo yangu mimi zaidi yako wewe. Najua pamoja na kumwacha mke mdogo, huyo mke mkubwa sasa hivi kanianzishia jambo ambalo sikufikiria kama angeweza kufanya, kwa sababu haiwezekaniki mimi nimerudi kazini, nataka haki yangu ya msingi ya ndoa, mke wangu mimi ananinyima. Kwa nini sasa ninyime? Unafikiri kwa mwanaume mwingine anaweza kafikiria nini kama ampi mtu mwingine? Mimi nina wasiwasi mkubwa, mke wangu mkubwa sasa hivi ana mwanaume ambaye anampa tendo la ndoa.
Kwanza Babu Ali, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuwa miongoni mwa watu ambao hata ukiwa na jambo lako unanifuata angalau upate ushauri wangu. Kwanza nashukuru kwa hilo. La pili, haiwezi kuwa ndoa bila tendo. Kwa maana alipofikia katika hatua hiyo, basi kuna namna ya wewe kama mwanaume ujaribu kutumia mazingira gani ili uweze kumkomvisi awe katika hali yake ya kawaida. Kwa sababu unajua wewe ulichokifanya, wewe umemwolea mke mwingine, sio kama ni jambo la kawaida. Ijapokuwa wewe mwanaume unaona ni mambo ya kawaida, lakini mwanamke siku zote anakaa na kitu katika moyo wake kwa muda mrefu sana. Lazima ulifikirie hilo. Kwa maana wewe unaona ni jambo la kawaida, lakini yeye katika moyo wake ameweka kama kisasi. Kwa hiyo anapokunyima tendo la ndoa ni kosa, lakini wewe sasa tumia ule wanaume wako. Sawa? Usijikakamaze ukawa kama jabali, kama soja, mwanajeshi, uwe unambembeleza.
Sasa Bajuni, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nafikiri nitakuwa nazunguka tu kukwambia yote. Mimi bwana, fikra zangu nataka nimwache tu mke mkubwa, sina sababu nyingine. Nibaki bachelor. Hakuna faida kukaa na mke ambaye hana faida kwako. Unakaa na mke afu anakunyima kwa misingi ipi?
Sasa utakapomwacha na huyu, haya, ile tendo la ndoa atakupa nani? Mwanamke siku zote anatakiwa aliwazwe. Utumie maneno laini, umfariji, jishushe, jione wewe kama ulikuwa una makosa. Mfanye yeye kuwa kama malkia, Tumia maneno laini. Kakunyima leo, mbembeleze kesho. Kakunyima kesho, mbembeleze kesho kutwa. Usiwe unatumia maneno ya ukali, kwa sababu wewe unaona ulichokifanya ni kitu cha kawaida, na ndio maana yeye anaona bora akunyime. Lakini kwa kusema kwamba uchukue maamuzi umuache, utakuwa unamaliza wanawake. Unaoa huyu, unamwacha, unaoa huyu, unamwacha. Hivi unafikiri itakusaidia? Kwa sababu wanawake wote mfanano wao katika maisha yao ndio yako hivyo. Unapomfanyia jambo basi anakaa nalo moyoni. Sijui umenielewa?
Nafikiri umeliakia tu neno ambalo umelizungumza. Mimi bwana sitoweza kuvumilia kiukweli.
Sasa hizi
Safi.
mbona kusalimia unanikunjia uso hivyo jamani?
Hamna, si nimekuitikia safi. Au unataka niitikiaje? Vipi, nikusaidia nini?
Kwanza samahani. Na naomba unisamehe kwa yote ambayo yalitokea. Maana najua nilikukwaza. Naomba unisamehe kwa ambao tulishaongea au ambao tumetofautiana kipindi cha mwanzo.
Sabrina, hebu njoo mara moja. Mimi nadhani nimeshachelewa. Sawa. Karibu tena. Usijali, nitakuja kuongea sawa. Wacha niwahi kazini. Unaelewa?
Mke wangu, nataka utambue kwamba si kila sabuni ina uwezo wa kusafisha uchafu. Na pia leo nataka msamaha wetu uwe kama ngao ya kutokukoseana tena baina yangu mimi na wewe. Pia nataka tutumie maneno yetu yawe kama sabuni ya kusafisha uchafu uliokuwepo ndani ya nyoyo zetu. Kuna mambo mengi sana yametokea kipindi cha kati. Natumia fursa hii kuomba msamaha mke wangu ili mambo yaishe.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Na kuanzia leo niko bega kwa bega na wewe, kwa sababu natambua kwamba mtenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa, na kila anayeomba radhi anastahili kusamehewa kwa nyakati tofauti tofauti. Mimi nimekubali, nimekusamehe mume wangu, ila wewe pia nisamehe, kwa sababu nilifanya makosa tu kufanya fujo, na naahidi sitarudia tena kufanya fujo. Na kama itatokea unapata mwanamke wa kuoa, basi oa, ila kwa kufuata utaratibu.
Nashukuru sana kusikia hayo. Najua ni haki yangu, lakini haki ukiendea kinyume muda mwingine inakuwa ni makosa. Sasa kwanza naomba nikwambie namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanyia wepesi kwenye kikao chetu bila kugombana. Kwa hiyo tukiwa tunagombana hatumjengi mtoto. Anafikiria nini unafikiri? Anakuwa. Kwa hiyo tujenge sisi mahusiano yaliyokuwa bora, Ili mtoto ajengeke kwenye akili.
Kikubwa tu kuheshimiana ili kuimarisha ndoa yetu ikawa ya heshima na ustaarabu kama mara ya kwanza. Mwanaume ajulikane nani, mwanamke ajulikane nani. Na licha ya hivyo, kila mtu ajue nini mwenzake hapendi. Basi.
Kikubwa tuanze maisha upya na tuyaache ya shari, tuyafate ya kheri.